Good evening. Unajua, wacha nikwambie kitu hapa dunia. Oh, this is the most dangerous analysis and this is sad analysis. Fred ameongea ile kitu iko kwa roho yake kabisa. It was not a joke and Dave will not joke with something like that. Mtu anaweza kupiga risasi. Usiwahi cheza na DCI ama police officer mwenye kuna bunduki na amekasirika. Ndio maana unaona hii kazi ya police sio kila mtu wanga wanaenda. Kuna vitu nyingi sana wanga wanaangalia. Not only ukionga unaenda police ama unakuwa DCI, even though DCI unasomea, lakini kuna zile vitu lazima pia upitie. Sio Fred is a good DCI because angekuwa DCI ambayo anakasirika haraka, angengoa bunduki pale achape mguu ya yule msichana ama achape Dave. But because he's a good DCI, he's a good listener, anakuanga na hasira ya juu, lakini ya mwisho mwishowe inakuja inarudi chini. Huyu msichana amefanya mambo ya mbaya, na Fred, you need to take action on that person. Not watch, leave alone the girl. Leave alone that girl. Take action to this pastor. Muulize hiyo business unafanya ya testis ni business gani? Tena mfunguli, mfunge, funga huyo jamaa, mfungulie mashtaka na mshike ni muweke ndani. Alafu sasa ule msichana baki na hao wanafikiria. This is good advice I'm giving you. What you should do, Dave, kama utaona hii channel yangu, please Fred, please Fred, do this. Leave alone that, achana huyu malaya akwende. Kama unataka kuweza huyu malaya, kitu fanye ni kitu kimoja. Tafuta huyo pastor. Ukisha tafuta huyo pastor, muulize hii business unafanya na nani, na mfungulie mashtaka. Weka yeye ndani, tafuta case baadaye, mwekelee case. That's the only thing. Because huwezi fanya business mbaya kama hiyo. Mi sasa hata siangalii sijui umesema alikuwa na cheat. Hiyo business ya testis ndio tufuatilie. Na huyo daktari ambaye anafanya hiyo kazi ndio tufuatilie. Full stop. Wachana mambo mengi. Wasichana wako wengi na kuna wale pia wa cheat. Enda hapo kwa Senior Dave. Tafuta msichana ambayo atakuelewa, atahakikisha ametimiza maneno zako zote, na don't just marry because people are marrying. Hawa wa dunia wasichana wanga wanafanana, like few kabisa wafanani. So you need to be very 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 careful. Dave, you did a good job. Kama hata ilikuwa plan, it's a good job. Mungu ndiye amekutuma hapo, na hata kama ni nini, Mungu ndiye amekutuma, umefanya hiyo kazi venye umeifanya. Mungu azidi kukubariki Senior Dave. Mimi ni hakuna siku nitago against you. Mahali umefanya vibaya kuambia yule msichana toke. Unajua hiyo ni kitu baya. Ungewacha tu Fred amalize na huyo msichana. Ah, si not that atakumuua, no, not that. Unajua police, wacha nikwambie police. Ndio maana ukiona wale mapolisi wa wanga wanavanga macho, wanavanga nguo inaziba macho yao yote. Kwa nini? Alafu wanga sana sana wanakanga kwa mpaka. Ama saa zingine unapata wao ndio wanatumwa kama kuna kitu mbaya zaidi, yeye anatumwa, lakini hataki kuone macho yake. Kwa sababu gani? Amejua unaweza meet na mwenye umejua, unaweza meet na mama yake, unaweza meet na brother yake. Maana yeye anaweza tuma hata alenda alete brother yake ama mama yake ama babake na unamuua. So ndio maana usizoee mtu, usizoee police, usikuwe rafiki na polisi. Mwana anabeba bunduki usikuwe rafiki naye. Hii nakwambia tu my friend. Mimi nakwambia tu hii, mwenye ni polisi akili yake inaruka ruka ruka haraka haraka sana. Na anaweza kufanyia kitu mbaya kama hawezi kosa kukuua, anaweza kuwekelea kesi mbaya kabisa. Polisi anaweza kuweka hata ndani, atafute case baadaye. So I'm not saying that we are like that, but I'm just trying to advise Senior Dave asiwahi joke na mwenye amekasirika. Fred Wang amekasirika sana, lakini Fred, what I know, just take one month, just be alone. Then tafuta msichana, not even msichana, usitafute msichana ambaye ako na kimbelembele. Tafuta tu mwenye ako machua but hana kimbelembele. Tafuta yule mwenye amejua shida ni nini. Tafuta yule mwenye amejua maisha ni nini. Don't just take someone because people are taking women. Tafuta mwenye amejua shida ni nini, tafuta mwenye amejua maisha ni nini. That's all. Wako wengi, wako wengi sana. Wana wako wengi natamani tu mwanaume kama wewe. Manake mimi tangu anze Dave aanze kukusanitize, sijaiona ukikosea. You are very loyal man. So Senior Dave, saidia Fred Atafute huyo pastor amweke ndani, asimuue, amweke tu ndani na ampeleke court. That's all. Afunge, afunga huyo, funga huyo jamaa, funga huyo jamaa. Shame on him and shame on that lady. Ghasia,